So it is good for a youth to carry the burden when young. What does that mean? Inamaanisha ujue mzigo wako ni gani kanisani. Ujue mzigo wako ni gani among the human beings. Ujue mzigo wako ni gani among the church members. Ukikosa kujua mzigo wako ni nani, utabeba mizigo nyingi hapa na itakushosha. Ukikuta mtu iko na mzigo wa maombi na wewe unapiga magoti unaomba na yeye dakika nyingi, na ni mzigo yake. Please, kama uko na burden, jaribu kubeba mzigo wako. Lakini tunasoma neno linasema it is good for a man that he bear the yoke in his youth. Ni vizuri mtu abebe mzigo wake akiwa kijana. Na kwa hivyo tukaangalia Matthew 11, mzigo ni nini? Tukaona mtu akiokoka anapewa vitu viwili, mzigo na nira. Nira ni ya kukushikanisha na Yesu, na mzigo ni wa kubeba. Na nikawapatia types of burdens ambazo tunapewa. Kuna watu wako na burden ya welfare ya watu wale wengine. Hata kwa kanisa ukisikia mkikutana kwa mkutano, unasikia ile point anatoa ni mizigo ako naye ya wanadamu. Anasema brethren, wakati brother mmoja wetu anapata shida, tunakosa pesa ya kumsaidia. Lakini unfortunately anaambia watu wako na mizigo ingine.